Nataka kusema ya mwisho, nataka kuambia Kimani Ichungwa, wacha kutumiwa my friend. Wewe unatumiwa. Moi alitumia akina nani kule zamani, alitumia wanasiasa akawatupa, wengine walikufa kama umbwa. Wacha nikuambie Kimani Ichungwa, unatumiwa na Ruto vibaya, na Ruto atakuacha kwa mataa. Hata wewe huyu Kimani Ichungwa hata akikunia mafi yake akimwaga maji yesi fika Ruai. Ako busy anaambia Rais William Ruto ati shake off, shake off. Ati asheki sasa Riggy G, ati Riggy G aondolewe, aondolewe. My friend, wewe unatayarisha tu maisha yako bure. Hata Riggy G akiamua tu kukushughulikia, mimi ninakuambia Kimani Ichungwa utamaliza 1 hour. Wachana na deputy president. Nyinyi mmemweka deputy president ati mpaka kwa WhatsApp ameondolewa, eti ajui hata diary inasema nini. Mimi nataka kuambia Kimani Ichungwa, hata ukisimama kwa gorofa makojoo yako haiwezi fika chini. Riggy G akisimama kwa gorofa akikojoa, makojoo yake itafika mpaka kwa ground hapa chini. Sasa wewe uko busy unabishana na mtu mwenye uwezi mshinda. Mimi nataka kuambia Riggy G, uko tu na shida moja, toa ukabila kwa nini yako. Ukitoa hiyo utakuwa mtu muungwana, muungwana sana, muungwana. Lakini ukaendelea na hii upuzi yako ati ukikuja Marikiti unasimama, imagine deputy president mzima anasimama pale Marikiti anaongea Kikuyu. Na wakulima huko ni wengi, kuna Waluhya, kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, kuna Warwanda, kuna Tanzania, kuna watu wengi. Anaongea Kikuyu. Na mimi sijaiona gavana Mkikuyu Nairobi. Wewe ushaona gavana Mkikuyu Nairobi yako? Na hata haikuwa. Kama hiyo ndio tabia, mimi nakwambia hakuna siku watashinda hii Nairobi gavana. Wakiendelea Riggy G ground yake labda aende Nyeri. Na huko Nyeri sisi tumeambia vijana hatutaki ukabila. So Riggy G atabaki tu yeye na bibi yake. Na mimi napenda bibi ya Riggy G sana. Bibi ya Riggy G, kitu tu yenye Riggy G alipata na Mungu alimbariki nayo ni kuwa na bibi. Haki ya Mungu, bibi ya Riggy G ako na akili kushinda Riggy G. Ako na akili. Yaani mwanamke akisimama hivi akiongea, anaongea tu na wisdom. Sasa Riggy G akikuja kuingia kuongea anachafua kila kitu yenye bibi yake amesema. Na mimi nashindwanga, Mungu kweli anaonanga mbele. Mungu hawezi kukupea mkakuwa wajinga nyinyi wote. Lazima mmoja akuwe mwerevu. Mimi nikiwa mjinga kwa nyumba, bibi anaweza kuwa mwerevu. Sasa unaona Riggy G, bibi yake ni mwerevu. Lakini Riggy G, Riggy G hayuko bwana. Riggy G bado ako na hiyo tabia. Na mimi hata nilikuwa naomba usiku na mchana, first lady wa nchi angekuwa Riggy G. Angekuwa Dorcas. Dorcas ndiye angekuwa first lady. Lakini ule mwingine wameandamana na Ruto, wameenda Haiti. Sasa sijui ni maombi walikuwa wamepeleka Haiti. Wameenda huko Haiti, nilikuwa naona anaimbia maaskari wimbo.
Praise and worship.
Praise and worship. Ukiwa mkora, unakuanga mkora kwa jina la Mungu. Na Mungu sijui kwa nini Mungu hauange hao watu bwana. Mtu akikuja tu akisema kwa ukora na anatumia jina ya Mungu, Mungu tu anamuua. Sababu bwana, mimi hata nilikuanga ninafikiria bibi ya rais, first lady, ni mtu muungwana, anaongeanga na ndimi. Nikafikiria hii nchi sasa itapona. Sikuwa ninajua bwana ni utapeli. Yaani Ruto alitumia bibi yake kukuja kututapeli sisi. Wewe unaona mpaka bibi ya Ruto anakuja kusema amebadilisha maji ikakuwa wine. Wewe ulisikia wapi bwana? Maji. Ai, hata mimi niombe leo mpaka kesho siwezi badilisha maji ikakuwa wine. Na anasimama kwa kanisa anatoa ushuhuda. Anawaambia wale waumini, Bwana asifiwe. Mimi nilifunga na nikaomba nikabadilisha maji ikakuwa wine. Bwana, mwezi wa wana mkiwa wakora wawili, lazima Mungu akupee mtu mmoja akuwe mkweli. Lakini Mungu, mimi naombeanga sana first lady, namuombeanga sana Mungu amuguze.
Aache uongo, arudi kwa ukweli. Uongo tu awache, arudi kwa ukweli. Na Mungu atarescue Rais William Ruto. Sasa William Ruto ataanza akifanya kitu inakuwa right, inakuwa right. Lakini bibi akikuacha, my friend, wewe mwanaume una making tu mistake, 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 mistake. Sasa mtu mwenye anaweza peana good advice kwa rais ni first lady peke yake, hakuna mtu mwingine. Sasa mimi namalizia hapo nikiambia Kasamueli wakiwa na Mercy Tarus kuwa mimi niko na mbegu ya kupea Mercy Tarus mimba, na aende, tutakuwa huko Eldoret mkutano tukiwa na Morara. Mtoto mwenye utazaa tutamuita Morara Kebaso, ndio situletee ujinga ingine. Na sisi tunaendelea kusema Kenya ni home, na kama wewe utaki endo tafute title yako, na hatutakubali hiyo title. Kenya ni home na tunaendelea na hiyo title. Asanteni sana. Kama mimi.